Mambo vipi? Naitwa Devota, ni mmoja ya cast member wa show ya Wanne. Kuna mambo machache ningependa kukujulisha kabla hujaenda kuangalia episode yetu ya leo. Kwanza kabisa, leo tuna kitu tofauti. Tuna more of an informative show kwa sababu tumeona ni kitu ambacho kinatatiza vijana wengi wa umri wetu sasa hivi ambao wameanza mahusiano. Kwa hiyo tukaona tutafute mwenzetu ambaye ni mwanafunzi mwenzetu anasoma chuo cha Muhimbili, akakubali kuja kuwa featured kwenye show kwamba anaweza tukadiscuss naye vitu, tukamuuliza maswali machache kuhusu mambo yanayotukabili vijana hasa tunapoingia kwenye mahusiano and mostly elimu ya afya ya masuala ya kujamiana, kama nimetumia lugha nzuri. Ambaye anaenda kutujibia maswali si daktari, lakini ni mwanafunzi wa mwaka 4 akiwa anasomea udaktari. Hivyo na yeye anachojaribu kusema ni kushare, yani alichokuwa anajaribu kufanya ni kushare views zake pamoja na sisi, kwa sababu sisi sio wanafunzi wa udaktari na wengi na uhakika hatuna elimu ya haya mambo. Kwa hiyo tukaona tumuinvite kijana mwenzetu ambaye angeweza kutujibu maswali mawili matatu ambayo naamini yataenda kukuelimisha na wewe pia.
Jina langu naitwa Anwar Adam, ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 wa udaktari katika Chuo Kikuu cha Afya na Tiba Muhimbili. Vile vile nimekuwa ni mwenyekiti wa taasisi ya wanafunzi madaktari pale chuo cha Muhimbili, na nimekuwa nikijishughulisha pia katika masuala ya afya ya uzazi pamoja na kuelimisha vijana na activities zingine mbalimbali kwenye jamii. Sisi kama Afrika wa Tanzania hatuna ile culture ya tuseme mzazi anakaa na mtoto anamuelimisha kwamba you are growing up, moja mbili tatu, unatakiwa ujilinde, you are supposed to use contraceptive na vitu kama hivyo. Most of the time people wanaambiwa tu kuwa makini, kama ni binti anaambiwa kuwa makini na wanaume, unajua kama ni wa kiume anaambiwa labda stay away from girls na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana haya mambo mengi yanafanyika mafichoni. Kwa hiyo ina maana most of the time risks zinakuwa kubwa kwa sababu mtu hajui the way to protect themselves, madhara yakoje. Unajua there are people ambao wanaingia into sex ambao they are not even, yani tuseme hawajui contraception, sawa, hawajui hata yani how to put on a condom properly, unajua, so anything can happen there. Na mzazi anakuwa anashumu kwamba mtoto wake anakuwa innocent, like my kid is innocent, ninachomwambia anafuata. Kwa hiyo kinachotokea kwenye familia most of the time inakuwa ni mzazi anashtukia tu matokeo kwamba either binti anakuja na ujauzito au anaitwa shuleni, something like that. Then ndo anakuja kugundua kwamba yanaanza majuto. But issue ni education, most of it is education. So that's why there is importance to have a sexual education, especially hata ikiwezekana ingie kwenye syllabus ili watu wawe wanajua wanachofanya. Sisi wa Afrika swala la kujamiana ni tunasema tabu. Is a taboo kwamba mzazi mwenyewe anajisikia uncomfortable kukaa na mwanae. Yaani inaanzia kwa mzazi mwenyewe kwamba the parent is not comfortable talking about those things kwa mwanae, na mtoto naye anakuwa anaogopa kwa sababu gap kati ya mzazi na mwanae inakuwa ni kubwa juu tu kwamba mzazi labda ana demand a certain amount of respect. Kwa hiyo ina maana you've been preaching respect na creating that gap tokea mtoto akiwa mdogo, and then unategemea labda akiwa teenager ndo atakuwa karibu na wewe aanze kukuambia, na wakati during the teenage sasa ndo mtoto ana transition from utoto to utu uzima. Kwa hiyo ina maana yani hajafika utu uzima, lakini ndo anaanza kujaribu jaribu, unajua. That's why hiki ni kipindi ambacho most of the kids wanakuwa wanaharibika kwa sababu mzazi ile gap tayari anakuwa anashindwa alibridge vipi, as opposed to abroad ambapo mzazi na mtoto they are kind of like friends. Kwa hiyo ina maana mtoto anajisikia comfortable kushare anything that is happening na mzazi wake, unajua. So most of the time mtu akifikia a certain age au yani hata kwa mabinti ni kwamba mpaka binti labda akivunja ungo ndo attention inakuja kwamba sasa hivi ushakuwa msichana, ndo amwambie sasa hivi ushakuwa msichana, stay away from boys, utapata mimba. That's all.
And then nothing else, unajua. But there is a lot of things ambazo vinatakiwa vianze tokea mtoto akiwa mdogo, kwa sababu kids get raped, unajua, kids get into relationships ambazo hawajui haki zao zipipi, kwamba ana haki ya kusema hapana, ana haki ya kuchagua I should have contraception or not na vitu kama hivyo.
Okay, leo nipo na Anwar Adam. Inabidi kidogo tujuze, kuna mambo matatu mimi na mwanangu Ebi inabidi tujue leo. Yaani leo inabidi tujue vitu kama hivyo, vitu viwili vitatu. Sasa bwana Adam, mimi nataka nijue, kuna siku moja katika mapenzi yangu nikakutana na mtoto mmoja mkali sana. Unajua mkali? Sasa katika kupurukushani we made love, we made love. Sasa when I was trying to like get into her, unajua kuna harufu moja ikanijia nzito sana. Sana, unajua sana. Nikaogopa, yani that was the end of all of it. Nikaambia I had to make an excuse kama da. Mshikaji kanipigia simu hapa kaniambia nikutane sehemu kwa inabidi niondoke, we just meet at some other time. Sasa sijui unaweza kunipa jibu la kidaktari, unaweza kunipa jibu la kishikaji ili niweze kuelewa.
Labda ijamba.
Okay, sawa. Hapo basically harufu katika sehemu za siri za mtoto wa kike ni kwamba most of the time inaweza ikaanzia kwa usafi, lakini kama ulivyosema ilikuwa ni nzito kiasi cha kufanya yani ku turn off, then probably huyu dada either alikuwa na ugonjwa wa zinaa wote, inaweza ikawa ilikuwa ni gonorrhea, inaweza ikawa ilikuwa ni vaginitis au hata syphilis.
Unanitisha.
Yeah. Kwa hiyo hapo ndo inaonyesha umuhimu pia wa kutumia kinga, especially kama haujui status ya mtu ilivyo.
Mimi sasa make tayari mimi mwenyewe naye kwa siku niko na mtoto ndani, mimi fanya mambo tukatumia kinga, au sio? Kutumia condom, baada ya kama siku 2, kesho yake anambia nawashwa. Hapo tatizo ni lipi? Ni mimi au maybe you know?
Aha, okay. Inatokea kwa baadhi ya watu ambao tunasema wana allergy na materials zile ambazo zinatengeneza condom. So some condoms zinatengenezwa na latex material.
Oh.
Kwa hiyo allergy inaweza ikapresent kama maumivu, kuwashwa na vitu kama hivyo. Saa nyingine pia inaweza ikapelekea harufu.
Anwar Adam, thank you for coming. Mimi pia nina maswali machache kuhusu swala ambalo tunazungumzia leo. Swali langu ni kwamba ni njia gani ya contraceptive ambayo mimi naweza nikatumia au wasichana wenzangu wanaweza wakatumia ili kujikinga?
Okay, sawa. Njia za contraceptive au uzazi wa mpango zipo nyingi katika makundi mbalimbali kutegemeana na mazingira ambayo mtu anakulia na malengo ambayo anataka ajiwekee. Kwa hiyo mara nyingi kuna njia ya vidonge, na vidonge viko vya aina mbili. Kuna ambavyo vina progesterone peke yake, yani zina hormone moja, na kuna ambavyo vina hormone mbili. Sana sana most advised ni hivi ambavyo ni tunaita combined oral contraceptives ambazo vina estrogen na progesterone, especially kwa watu ambao bado hawajajifungua ili na vile vile vinashauriwa zaidi kwa sababu vinapunguza ile riski ya kuja kupata saratani baadaye kuliko ukitumia labda kile ambacho kina hormone moja peke yake. Kile chenye hormone moja peke yake kinashauriwa kwa wamama ambao wananyonyesha, wanaweza kutumia njia hiyo. Kwa hiyo unaona kwamba kuchagua njia ya uzazi wa mpango inategemea na mazingira na watu wako. Kwa hiyo kwa mfano kama ni mama ambaye labda anataka apishanishe watoto wake, anaweza akatumia njia ya kipandikizi ambacho kinadumu kwa miaka 3 mpaka 5. Kuna njia nyingine za miaka 5 mpaka 10 tunaita intrauterine contraceptive devices ambazo ndo tunaita njia ya kitanzi. And then kuna kufunga uzazi permanently kwa yule ambaye labda ameshazaa amechoka, anaweza kufunga kizazi. Kwa hiyo njia ni nyingi na inatakiwa kabla hujaamua njia ya kutumia, inashauriwa zaidi kufika katika kituo cha afya, ushauriane na mtaalamu ambaye ataangalia wewe na mazingira yako njia gani bora ambayo inakusuit wewe.
Mimi napenda kujua UTI ni imeshaekwa katika kundi la STD?
Hapana.
Sio STD kabisa. Sasa inatokeaje cases nyingi unakuta afya yako iko vizuri, labda umetoka kufanya check up uko vizuri, and then unakutana na mtu bila kutumia kinga, After a couple of days unaanza kupata zile dalili za UTI, hasa wanawake. Unafikiri tatizo linakuwa nini? Ni wapi?
Okay. Ni swali zuri. Kwa hiyo kupata dalili za UTI inaweza ikawa maybe, say maybe kwamba huyu jamaa labda alikuwa na ugonjwa wa zinaa na umepata, kwa sababu kuna baadhi ya dalili ambazo zinaweza zikafanana, lakini kuna nyingine ambazo ni tofauti kidogo na UTI. Kwa mfano labda muwasho sehemu za siri, hiyo ni inakupoint kabisa uanze kususpect kwamba probably hii sio UTI, labda ni kitu kingine. Lakini dalili kama maumivu chini ya tumbo, homa hizi inakuwa ni pretty much the same kama UTI, si ndio? Lakini sasa ukianza kuona labda miwasho, vipele au kutoka na majimaji ambayo si ya kawaida, unaweza kususpect kwamba probably hii inaweza ikawa ni ugonjwa wa zinaa na sio UTI.
Basi mimi nataka nikuongezee swali jingine pale pale nilipoingia, ni kwamba kuna wale wasichana, I mean wanawake, wanasema sijui wanamezaga vidonge vya ku prevent pregnancy, I think ndio wanavita sijui P2 something like sasa vile is ina effect au what's the cause, yani what's the aftermath ya vile vidonge?
Aha. Kwa P2 ni wanaita ni emergency contraceptive pills ambazo dada anaweza katumia pale ambapo ame have unsafe sex alafu akiwa katika kipindi chake cha kubeba mimba. Kwa hiyo ina maana ehe, kwenye danger days.
Wanaita danger days, yeah?
Kwa hiyo ina maana kile kidonge kinapofanya kazi kinachelewesha ile yai lisitoke ili isije kukutana na mbegu. Na muda wake kufanya kazi unaanzia siku 3 probably mpaka siku 5. Within, yani ukimeza within at least masaa 72 inakuwa ni nzuri zaidi, inakuwa ina prevent. Kwa hiyo side effects ni zile chache chache kutokana na mtu mwenyewe alivyo, aidha anaweza kapata maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo la chini, au anaweza kujisikia kichefuchefu kidogo, lakini dalili zinaisha.
Kwa hiyo
Hamna long term effects, ila kiafya haishauriwi kwamba huyu dada ndio anatumia P2 kama njia yake ya uzazi wa mpango. It's not advisable.
aha.
Aya bwana, mi kama kawaida yananitokea mimi tu. Siku hizi bwana, kuna wimbi la vijana, hali sio shwari. Mi siku nilikuwa mtoto ndani, ndio tu we were just making love, tunafanya mapenzi nini. Mtoto akaambia bwana, mimi nina zawadi nataka nikupe. Ah, zawadi gani jamani? Nikajua labda kaninunulia shati. Hey, da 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 da. Sijui kama it's right saying this ila yani alitaka anipe kinyume na maumbile. Mi nikashtuka. Mi siwezi ya mambo, nikashtuka bana.
Swala la kufanya mapenzi kinyume cha maumbile, anal sex, of course lina mkanganyiko kidogo, especially kimaadili, lakini hata kwa upande wa afya pia sio nzuri, kwa sababu kwanza tukianza tu na maumbile jinsi yalivyo, unajua ukicompare labda ile sehemu ya haja kubwa na labda sehemu ile ya uke, kuna tofauti sana. Kwenye uke umetengenezwa kwa ajili ya shughuli hiyo, yani kwamba hata aina ya kuta ambazo zimetengeneza uke, kuna vilainishi vinatolewa na mwili. Kwa hiyo ina maana lile eneo lipo kwa ajili ya kazi hiyo, tofauti na eneo la haja kubwa ambapo hamna vilainishi, unajua. Alafu kuna misuli ambayo kazi yake iko pale kucontrol ile kinyesi, unajua. Kwa hiyo ina maana kwamba mwili ulivyo ni kwamba ukisumbua seli kwa muda mrefu inakuwa inazibadilisha yani. Kwa hiyo unakuta baadaye huyu mtu anaweza kuwa kwenye riski zaidi ya kuja kupata rectal cancers, colorectal cancers, unaona. Lakini vile vile kwa vile hamna vilainishi na sio eneo ambalo liko designed kwa ajili ya penetration, na maana kwamba pia ni rahisi zaidi kwa mtu kupata magonjwa yote ya zinaa, ukimwi na kila kitu kupitia kwa njia hiyo, kwa sababu unajua ile lubrication haipo, kwa hiyo friction ni kubwa, kwa hiyo probability ya kutengeneza mkwaruzo, na kama mtu ana ukimwi ina maana anapata kiurahisi zaidi kuliko
Mbaya bwana.
hata kupitia njia ya uke na magonjwa mengine ya zinaa, unaona. Kwa hiyo of course sisi hatushauri.
Na ngono kutumia njia ya mdomo, yani wanaita oral sex. Labda unajua utakuwa ushaelewa. Inaweza ikalead kwenye cancer.
Yeah, ina
Kwa hiyo unashauri nini manake
kiafya tu, unajua mambo yote yanatokana na either kwa watu kupractice vitu ambavyo wanaviona labda kwenye porno, unajua, lakini Kitu ambacho watu hawajui kwamba kuna behind the scenes kwenye zile porn, watu wanaigiza, unajua watu wanatumia, unaweza kukuta hata na madaktari ambao wana prescribe labda antibiotics na antivirals za kumeza kabla hawajaenda kuengage in those, lakini unakuta mtu ametoana na mtu wake huko, unajua anaenda hivyo, huwezi jua kwa sababu hiyo kansa inatokana na nini?
kwenye porno?
Kuna kirusi kinaitwa HPV, human papilloma virus. Kwa hiyo sasa kama yule ambaye anaenda kunyonya probably, unajua anaweza katransfer wale HPV kutoka kwenye sehemu za siri kwenda kwenye koo, na wale HPV wakifika kwenye koo huwaga wanasababisha.
Kuna kitu kinaitwa vaginal alkalinity. Nasikiaga sana madaktari wanasema, "Oh, you shouldn't mess with your vaginal pH." Wakisema vaginal alkalinity wanamaanisha nini?
Aha, okay. pH ni kile kipimo tunasema is a measure of acidity au basicity ya a certain medium, na kimaumbile sehemu ya uke inatakiwa iwe more acidic, na kuna specific bacteria ambao ni bakteria rafiki wako kwenye hiyo sehemu ya siri ambao wana make sure kwamba pH inakuwa katika mazingira, yani katika pH hiyo ambayo inakuwa kwenye acidity. Hii inamsaidia kulinda ile sehemu ya siri ya mwanamke pia isipate infection nyingine na vijidudu vinyemelezi kama hivyo. Lakini sasa kinachotokea ni kwamba kwa nini swala la pH inakuja kuwa inatoka kwenye acidity inaenda kwenye basicity ni kwamba kuna tuseme ni dhana kwamba mwanamke anatakiwa ajisafishe hadi ndani ya uke kwa kutumia sabuni na vitu kama hivyo. Sasa mtu ambaye anatumia vitu kama hivyo, ina maana tayari anakuwa anawaondoa wale bakteria kwenye ile sehemu ya siri. Sasa wale bakteria wakiondoka, tayari yale mazingira yanabadilika sasa, kwa sababu wale bakteria ndio walikuwa wanasababisha mazingira ya acidic. Kwa hiyo kama ukiwaondoa inapeleka kuwa basicity. Na swala ambalo kwa nini linaendelea kusisitizwa kwamba don't mess with your pH ni kwa sababu ukishatoa yale mazingira ambayo yalikuwa yanakulinda wewe, ina maana tayari unakuwa uko kwenye risk ya kupata infections, opportunity infections kama haya mayeast na vitu vingine.
Okay. Nafikiri hichi ni kitu ambacho kime wa affect watu wengi sana. Labda watu wamepoteza watu wao wa karibu, ndugu, dada. Kuna kitu nasikia kinaitwa ectopic pregnancy, sijui kwa Kiswahili wanahitaji, lakini kuna wanawake wengi wamepoteza maisha kutokana na hicho, na mostly kwa sababu amekuja kuigundua baadaye, amechelewa kuigundua, kwa sababu wanasema unakuwa mimba imetunga nje ya kizazi, kwa hiyo inavyozidi kukasi inakuwa ina rupture, inapasuka, kwa hiyo bleeding, internal bleeding na nini na nini inasababisha mtu kufa. Unaweza ukatuelezea ectopic pregnancy ni?
Ectopic pregnancy kama ulivyosema ni pale ambapo inatokea mimba inatunga nje ya mji wa kizazi, na the most common site ambayo mimba hii, most common site ya ectopic pregnancy mara nyingi inatokea kwenye ile mirija ya fallopian. Sawa, wakati yai lina move. Sawa, lakini unatakiwa uelewe kwamba ili yai liweze kumove kutoka kwenye ovary mpaka kufika kwenye mji wa uzazi ni kwamba inatakiwa ipitie kwenye mrija, na ile mirija ina tunaziita kama cilia ambazo zina facilitate ile yai kufanyaje, kutembea. Sawa. Kwa hiyo sasa kinachosababisha mimba itunge katika maeneo hayo ni kama hizi kuta au hizi cilia zikiwa disrupted. Kwa hiyo nini kinasababisha? Kuna namba moja ni tunaita pelvic infection. Yaani kwamba unakuta mtu alikuwa labda na ugonjwa kama gonorrhea ambao haikutibiwa mapema, kwa hiyo ikapanda kutoka kwenye sehemu ya uke ikapanda kwenye mimba ikapanda hadi kujuu. Sasa mwili wetu ulivyo ni kwamba ukidamage ukuta inatengeneza scar, si ndio? Sasa ikitokea scar tissue kwenye uterus, ina maana lile yai katika safari yake ikifika kwenye scar tissue inashindwa kufanyaje? Inashindwa kutembea. Ikija ikakutana sasa na mbegu ya kiume katika maeneo hayo hayo, mimba itatunga hapo hapo. Umeona? Kwa hiyo mtu anakuwa na ectopic pregnancy. Lakini risk factors nyingine ni kama mtu alishapata ectopic pregnancy before, kama mtu alishafanyiwa upasuaji tunasema abdominal au pelvic surgery. Kuna vitu vinaitwa adhesion, yani kwamba unakuta tissue zina banana. Kwa hiyo kama tissue ya huku na huku imebanana alafu mrija uko katikati, tayari ile inakuwa haisogei. Umeona? Lakini kuna magonjwa mengine ya kuzaliwa ambayo ni, kuna magonjwa ambayo ni ya kurithi ya kuzaliwa lakini ni very rare.
Lakini kuna vile vile hizi devices zinazotumia au utoaji wa mimba wa kiholela pia inaweza kachangia. Unaona? Na kwa Tanzania ndio maana waga mara nyingi tunashauri kabisa kwamba ukijisikia dalili za ujauzito, kuanza kliniki ya ujauzito ni pale ambapo unajisikia dalili, sio mpaka tumbo liwe kubwa. Najua ili kama kuna matatizo kama hayo yanaanza kujulikana mapema. Lakini utajuaje kama una ectopic pregnancy? Unaweza ukawa na maumivu makali sana kwenye maeneo ya nyonga au tumbo la chini. Unaweza ukawa na damu inatoka. Yaani tunajua kwamba kwenye ujauzito utakiwa uone damu, lakini ukawa na damu zinatoka saa nyingine. Lakini cha kwanza ambacho kitakujulisha kabisa ni yale maumivu. Na ukienda hospitali unaweza wakajua kabisa una ectopic pregnancy kwa kutumia nini? Ultrasound. Lakini kuna njia nyingine ambazo yani mtaalamu yule aliyebobea anaweza akajua bila hata ultrasound. Sawa, ukimwelezea zile dalili anakuwa anaelewa kabisa kwamba hapa probably huyu mtu ana ectopic.
Okay, asante sana kwa kuwa nasi leo. Naamini umefaidisha watu wengi wanaoangalia hii show sasa hivi, kwa sababu hata sisi wenyewe tumeelimika, right?
Nafurahi sana kwa.
Yes.